Naulizia Mtume sallallahu alaihi wasallama aliswali sala ya tarawih, aliisalisha au ilikuwaje?
Tarawehe? Najua kusema kwamba naam, tunasema kwamba tarawehe ni kisimamo cha usiku wa Ramadhani. Naam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalisha kisimamo cha Ramadhani, alisalisha kisimamo cha Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amewatangazia masahaba ridwanullahi alaihim hatua ya mwanzo kwamba nitasali leo sala hii, lakini akasali. Wakaja masahaba ridwanullahi alaihim wakasali nyuma yao siku ya kwanza, siku ya pili, na baadhi ya riwaya siku ya tatu au siku ya nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsubiri na hakutoka tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juma kulipofika asubuhi aliwaambia kwamba nilijua mlichokifanya, lakini sikutoka kwa kuhofia isije ikafaradhisha hii sala ya tarawih. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalisha sala ya tarawih kwa jamaa, alisalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si kama ambavyo kwamba wanazungumza baadhi ya marafidha akasema kwamba sala ya tarawih ilianzishwa na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Aha, ni kuto kuishi na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwisha kuwakataa waliopokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliopokea Uislamu kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanapata tabu. Halafu sasa wakikutana na wajinga nao wanawaingiza katika tabu hawa marafidha. Allah subhanahu wa ta'ala walipi wanayostahiki, walipi wanayostahiki. Kwa hiyo Saidina Umar radhiallahu anhu alichokifanya ni kuwakusanya masahaba chini ya imamu mmoja, kwa sababu baada ya kuacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameacha kuwasalisha masahaba ridwanullahi alayhi, wakawa kila mmoja watu wanasali kiutaratibu wao, kila mmoja anasali huku, wawili wanasali wawili wawili, mmoja mmoja, watatu watatu, katika muundo wa namna kama hiyo. Saidina Umar radhiallahu anhu mtu huyu ambaye kwamba alikuwa ana uoni wa hali ya juu kabisa, akawakusanya masahaba ridwanullahi alayhi kwamba wasali chini ya imamu mmoja, na akawa ni Ubay radhiallahu anhu ambaye kwamba alikuwa akiwasalisha.